Moja kati ya vitu vya awali kabisa natarajia kuviona kutoka kwa kocha mpya ni kurudisha morali iliyopotea ndani ya kikosi cha Simba. Natarajia chini ya kocha mpya kuiona Simba ikiwa na yale makali yake tuliyoyazoea. Na hili linawezekana kwani ujio wa kocha mpya kila mchezaji atatamani kujituma zaidi ili kumshawishi kocha ampe namba katika kikosi cha kwanza. Automatiki timu nzima itakuwa imezaliwa upya. Pili, natarajia kuona kocha mpya akifanya mabadiliko madogo ya kiufundi. Nasema mabadiliko madogo kwa sababu ni katikati ya msimu. Kocha hatakiwi kufanya mabadiliko makubwa. Itamchukua kama mechi 10 hivi za kufanya mabadiliko madogo madogo kabla ya kuzama ndani kabisa. Moja kati ya mabadiliko madogo na ya haraka ni kuja na mbinu zitakazohakikisha timu inakuwa salama wakati wa vipindi vya mpito, hasa kutoka kushambulia kwenda kushambuliwa. Kiufupi, Simba lazima iwe na uwezo wa kuzuia counter attacks ambazo ndizo zilizokuwa ugonjwa sugu chini ya kocha Roberto Oliveira Robertinho. Kwa nini ulikuwa ni ugonjwa sugu? Kwa sababu kocha aliamini katika utawala wa ukanda wa mpinzani, lakini hakujua ni nini anatakiwa kufanya pindi Simba inapoporwa mpira ikiwa ukanda wa mpinzani. Eneo lote la kati lilikuwa wazi, kwa hiyo hata Simba iporwe mpira pembeni mwa uwanja bado wapinzani walipitia katikati na hata kuandika goli. Maana yake mbinu mpya lazima ihakikishe inalilinda zaidi eneo la kati. Usalama katika eneo hili ndio usalama wa timu katika safu yake ya ulinzi na maeneo mengine ya uwanja wakati wa mashambulizi ya kushtukiza. Twende sawa. SoccerData tunakuletea mbinu 5 za kiufundi za kuhakikisha Simba inamaliza changamoto hiyo. Kumbuka hapa ni ufundi tu. Utaniambia ni njia gani kwako itakuwa ni bora zaidi? Kama ni mgeni hapa hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania.
Je, unahitaji biashara yako kuwafikia zaidi ya watu milioni 13? Kama jibu ni ndio, basi hii ni fursa adhimu kwako.
Adhimu kwako.
Kuelekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya, tangaza biashara yako na SoccerData kwa punguzo la hadi 50%. Niseme nisisemee? Tangazo lako litatengenezewa video bure, mention bure, bila kusahau taksi za kutosha. Cha kuzingatia hapa ni biashara yako itatangazwa kwa kila uchambuzi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie au tucheki WhatsApp kwa simu namba 0710 679 388.
Narudia
0710 679 388. SoccerData tunasema tangaza nasi uuze zaidi. Wote mnakaribishwa.
Habari ndiyo hiyo, tangaza nasi uuze zaidi. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Kutumia inverted fullbacks.
Simba inaposhambulia, shida kuu huwa ni idadi ndogo ya wachezaji katika chumba namba 14, eneo nyeti zaidi la timu kiulinzi. Udhibiti wa eneo hili maana yake umezuia hatari ya kushambuliwa kwa kushtukiza. Tatizo hili ni kubwa zaidi kwa Simba kutokana na matumizi ya viungo wa ulinzi ambao kiasili sio holding midfielders. Wote ni box to box, wanapenda kupanda juu zaidi. Matokeo yake eneo hili muda mwingi halina mtu, lakini pia halina mawasiliano mazuri na safu ya ulinzi. Njia nzuri na bora zaidi ni kuwatumia mafullbacks kulia na kushoto. Neno inverted maana yake ni iliyogeuzwa, kwa maana kama ni pyramid ipo hivi, basi inverted pyramid itaonekana hivi. Inverted fullback ni beki wa pembeni aliyebadilishiwa majukumu, na hapa jukumu muhimu na zuri ni lile la kuingia ndani na kuungana na kiungo wa ulinzi pindi timu ikiwa na mpira katika ukanda wa kati na ukanda wa mpinzani. Kuingia kwao ndani maana yake timu itakuwa imelifunga vizuri eneo lake la kati, na hata ikitokea counter attacks bado tahadhari ni kubwa. Lakini usije ukasahau kuingia kwa mafullbacks ndani utawapa nafasi viungo wa kati kwenda mbele zaidi na kuingia kwenye box la adui. Lakini pia kutakuwa na uhakika wa umiliki wa mpira katika eneo la kati kutokana na idadi kubwa ya wachezaji. Tahadhari hapa ni moja. Kucheza kama inverted fullback kunahitaji kipaji cha hali ya juu, work rate kubwa na utambuzi wa hali ya juu wa kimbinu. Inverted fullback lazima ajue kusoma nyakati sahihi za kufanya mikimbio ya ndani na ya kushuka chini ile ya kujilinda. To be honest, hizi fullbacks za Simba kwa maana Kapombe na Shabalala ukizigeuza leo kuwa inverted utaziua kabisa, kwa sababu hapa tu tayari zimechoka. Je, zikiwa inverted itakuweje? Imeshashindikana. Simba lazima ikubali kufanya rotation hasa pembeni mwa uwanja ili kuleta nishati mpya ya kukidhi jukumu hili ambalo ni nyeti zaidi. Lakini pia hapa Kocha anaweza kuopti kumtumia fullback mmoja kama inverted huku mwingine akiendelea kumwaga maji kupeleka moto kwa wapinzani.
2. Kutumia inverted central back.
Sawa kabisa na ilivyokuwa kwa inverted fullback, hapa central back naye anaweza kutumika katika mazingira sawa, kwa maana mpira ukiwa katika ukanda wa mpinzani, yeye anatakiwa kuingia ndani kuungana na kiungo wa ulinzi. Tahadhari hapa ni moja, ni hatari zaidi kumwacha beki mmoja wakati hapa, huku fullbacks zote zikiwa zimeoverlap. Kwa maana hiyo, ili kujihakikishia ulinzi zaidi, fullback mmoja anatakiwa kucheza kama inverted kwa kuingia ndani na kuungana na beki wa kati. Maana yake wapinzani wanaposhambulia kwa kushtukiza, huyo inverted central back anaweza kuokoa jahazi kwa japo kuwa na idadi sawa ya wachezaji, lakini pia kuwepo kwake hapa kunampa nafasi ya kurudi nyuma na kuwa kama sweeper, huku beki wa pembeni naye akirudi kwenye eneo lake. Hii kitaalamu huitwa delay for recovery. Kwenye mpira kudelay kuna maana kubwa sana kiufundi. Hii hutoa nafasi kwa wachezaji wengine kurudi katika maeneo yao ya kiulinzi na hata kufanya uokozi. Jukumu hili huwa analifanya Che Malone Fondoh, lakini tatizo ni timing mbovu ya mikimbio kutoka eneo lake la ulinzi kwenda eneo la kiungo. Muda mwingi yeye huenda wakati ambao timu yake tayari imeshaporwa mpira. Malone hupanda juu ili kuclear mipira, kitu ambacho huwa tayari ameshachelewa. Mikimbio mizuri ya inverted central back ni pale timu yake inapokuwa na mpira. Anatakiwa kuwa hapa kabla ya timu haijaporwa mpira.
3. Kufanya midfielder rotation.
Kocha mpya ili kuleta ubora wa kikosi na kimbinu, ni bora zaidi kwake kutumia mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao kwangu mimi ndio mfumo ulio flexible zaidi kimikimbio. Mfumo huu unaruhusu midfielder rotation kirahisi zaidi. Simba ina wachezaji pale katikati ambao wanaweza kutumika wote na bado wakaziba eneo nyeti pindi timu inaposhambuliwa. Kikubwa tu ni mikimbio yao. Timu ikiwa inashambulia, viungo wa pembeni wanatakiwa kuingia ndani, kisha viungo wa kati kupanda juu kuungana na striker. Viungo wa pembeni wakiingia ndani wanaweza kukaa mstari sambamba na kiungo wa ulinzi. Kuingia kwao ndani kutawapa nafasi ma fullbacks kupanda juu zaidi kushambulia. Midfielder rotation hulifanya eneo la kati kuwa na wachezaji wa Simba muda wote. Hii itasaidia ulinzi, itasaidia kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kupitia katikati. Lakini pia kanuni kadhaa lazima zitumike ili kurahisisha midfield rotation. Moja ya kanuni hiyo ni kila mchezaji kuhakikisha akitoa pasi basi yeye anaenda eneo lingine kutafuta uwazi na kupokea pasi. Timu nzima lazima ijue kukimbia. Kila mchezaji lazima ahakikishe anafika eneo lile ambalo anaweza akapokea mpira na kuwadhuru wapinzani. Mikimbio mingi lazima izingatie wapi kuna nafasi, wapi mchezaji anatakiwa aende, wapi aende kublock, wapi anatakiwa kukatiza mstari wa adui, wapi anatakiwa kufunga. Hii ni kanuni muhimu sana kuhakikisha midfield rotation inafanikiwa kwa 100% katika kikosi kama cha Simba.
4. Kutumia double pivot.
Simba imekuwa ikitumia double pivot, lakini shida yao kubwa ni mikimbio. Kwenye football, pivot haitakiwi kufanya mikimbio nje ya eneo lake mama la kiuchezaji. Pale Simba kiungo wa ulinzi ni Fabrice Ngoma. Unakuta muda mwingi huko ukanda wa mpinzani kuliko ukanda wake. Hiyo sio pivot nzuri. Pivot nzuri ni ile isiyoenda nje ya chumba namba 14, eneo nyeti zaidi kwa kila timu. Kuanza na double pivot inamaanisha wote wawili hakuna anayepanda juu. Wote hukaa mstari sambamba wanapokuwa na mpira. Bila mpira kazi yao ni kutazama maeneo ya pembeni mwa uwanja ambako mabeki wa pembeni watakuwa wameshapanda. Ikitokea wanashambuliwa kwa kushtukiza, eneo la kati watakuwepo wao, hivyo hakutokuwa na urahisi wa mpinzani kupenyeza mipira au kupiga mashuti langoni. Mbinu ya kutumia double pivot zisizopanda Roberto aliitumia katika mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ya mzunguko wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara, na kiukweli alifanikiwa kabisa. Dodoma walishindwa kabisa kufanya counter attacks kwa sababu muda wote Ngoma na Mzamiru walikuwa wapo fiti kulilinda eneo nyeti juu ya mabeki wao, wakati ambapo katika mechi hiyo walianza Che Malone Fondoh na Kenneth Juma.
5. Kuunganisha holding midfielders na fullbacks.
Mpira wa kisasa una changamoto nyingi sana za kiufundi. Kama ni muumini wa mpira wa kisasa, basi kimbinu lazima uwe vizuri. Kinyume na hapo, ni bora urudi zamani kidogo, kisha ukaja na mbinu ya kiusalama zaidi kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kwa kuunganisha mikimbio ya nafasi mbili za kiuchezaji. Hapa namaanisha unganisha mikimbio ya holding midfielders na fullbacks kulia na kushoto. Hii ni njia ya kienyeji kabisa. Hii ni mbinu ya mpira wa kizamani kidogo, lakini iko salama. Fullbacks kulia na kushoto kazi Yao sio kushambulia. Hii ni sawa na holding midfielder. Nafasi hizi mbili zinatakiwa kufanya mikimbio sawa ya kubalance umbali kutoka safu moja hadi nyingine. Kwa maana holding anapopanda hadi katikati, fullbacks nao wanatakiwa kukaa usawa sawa kabisa, huku mabeki wakati nao wanatakiwa kupanda ili kupunguza magap wakati timu ina mpira na hata bila mpira. Hizi ndio njia tano za kiufundi kumaliza changamoto aliyoacha Roberto Oliveira Robertinho. Mbinu hizi naamini mojawapo inaweza kutumiwa na kocha mpya na hata kumaliza kabisa shida iliyoachwa. Kumbuka, kocha mpya hatakiwi kubadili kila kitu. Kocha mpya anatakiwa kuleta mabadiliko madogo tu ya kiufundi kuifanya Simba kuendeleza makali yake. Na haya ndiyo mabadiliko yenyewe sasa. Niambie, ni mbinu gani ungependa kocha aitumie kati ya hizi? Napenda sana kusoma komenti yako. Niulize swali lolote nami nitakujibu. Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.